Na kitu cha tatu, sentensi yenyewe ilete faida. Sawa? Sio itunge tu kuanzia maneno mawili. Maana unaweza ukaitunga sentensi nyingine kuanzia maneno mawili, ikawa na maneno mawili lakini ikawa haina faida. Kwa sababu kwenye lugha ya Kiarabu sentensi nyingine ukiitunga tu maneno mawili tayari inajitosheleza, faida inapatikana. Na kuna sentensi nyingine ni lazima uitunge kuanzia maneno matatu na kuendelea. Sasa wewe sentensi ambayo unatakiwa uitunge kuanzia maneno matatu, wewe ukaitunga maneno mawili, basi msikilizaji aweza akapata faida. Kwa hiyo sharti sio tu kwamba sentensi uitunge kuanzia maneno mawili, hapana, kuna kitu kingine kwamba sentensi yenyewe ilete faida. Mfano kama hapa, shama aliyun wardatan, amenusa Ali ua, amenusa Ali ua. Naona sentensi hii imetungwa kwa maneno haya matatu: shama, neno la pili aliyun, neno la tatu wardatan. Sawa. Sasa wewe sentensi hii ukaitunga kwa kutumia maneno mawili ukasema shama aliyun, amenusa Ali, msikilizaji akikusikiliza hapati faida. Atajiuliza swali, amenusa nini huyo Ali? Ali amenusa kitu gani? Tofauti hapo ukisema albustanu jamilun, bustani ni nzuri, tayari sentensi hii imejitosheleza, hakuna haja ya kutunga kwa maneno matatu au maneno manne na kuendelea, ni mawili tu yanatosha. Kwa hiyo kuna sentensi ukitunga maneno mawili inajitosheleza, inaleta faida, na kuna sentensi nyingine lazima uitunge kuanzia maneno matatu na kuendelea. Kwa hiyo jumla iwe jumlatul mufida, sawa, iwe jumlatul mufida ni lazima ipatikane lafdhi, matamshi, herufi, yani lafdhi anamaanisha herufi, sawa eh? Na kitu cha pili lazima ipatikane murakabu. Murakabu yani sentensi yako itunge kuanzia maneno mawili na kuendelea. Na kitu cha tatu ni lazima ilete faida hiyo sentensi, sawa. Hivyo vitu vitatu vikikamilika, sentensi yako itaitwa aljumlatul mufida, sawa. Na pia hiyo sentensi yako itaitwa kalaman, itaitwa kwamba ni maneno, kwa sababu maneno Waarabu, kwenye lugha ya Kiarabu maneno maana yake ni lafdhi, ile herufi, na murakabu yani yatungwe kuanzia maneno mawili na kuendelea, na almufidun yalete faida, ndio maana ya maneno, sawa. Kwa hiyo kalaman ndio aljumlatul mufida, aljumlatul mufida ndio kalama, ni vitu vyote ni sawa tu, vinafanana. Kwa hiyo hii ndio somo letu la leo, aljumlatul mufida, sawa. Sentensi yenye faida ni lazima ni ile sentensi ambayo inampa faida msikilizaji, na sentensi yenye faida unaweza ukaitunga kuanzia maneno mawili au maneno matatu au zaidi ya maneno mawili. Maneno mawili kama hapa ukisema albustanu jamilun, bustani ni nzuri. Zaidi ya maneno mawili ni shama aliyu wardatan, amenusa Ali ua. Sentensi yako hii umeitunga na maneno mangapi? Zaidi ya mawili, maneno matatu, sawa. Kwa hiyo hiyo ndiyo maudhui yetu ya leo.